Hii mchezo mko nayo katika hii serikali ya Kenya Kwisha lazima iishe. Huwezi sema school fees ya secondary school italipwa direct to eCitizen. Kuna mzazi ambaye hana payslip, anachukua kondoo yake anapelekea headmistress hapa. Hiyo kondoo itaingia eCitizen namna gani?
Na mtazamaji, kama vile umeweza kusikia, huyo ni mbunge wa eneo bunge la Matungulu kutoka kule sehemu za Machakos County akimkashifu William Samoei Ruto baada ya waziri wa elimu Mheshimiwa Ezekiel Machogu akishirikiana na William Samoei Ruto waliweza kupendekeza na kusema ya kwamba wazazi watakuwa wanalipa karo ya shule kupitia kwenye eCitizen pale mtandaoni. Na ni jambo ambalo liliweza kupingwa na Wakenya na pia kutoka kwa viongozi wa kisiasa, na pia kuna wanasheria ambao waliweza kupeleka kesi pale mahakamani kupinga huo uamuzi wa William Samoei Ruto pamoja na serikali yake wa kutaka kuwalazimisha wazazi waanze kulipa karo ya shule kupitia eCitizen pale mtandaoni. Na mahakama iliweza kusikia kilio cha Wakenya kwa sababu kwa sasa imeweza kususpend ule mpango wa William Samoei Ruto wa kuendelea na kuwalazimu wazazi waanze kulipa karo ya shule kupitia pale mtandaoni kwenye eCitizen, kwa sababu iko na changamoto mingi zaidi, na hata wazazi wetu wengine wako kule mashinani na hata hawana simu ambazo wanaweza ingia pale kwenye mtandao ndiposa hawaweze kulipa zile karo za shule. Na mbunge wa eneo bunge la Matungulu, kama vile ambavyo umeweza kusikia hapo awali, amemkashifu sana William Samoei Ruto na kumwambia ya kwamba hili ni jambo ambalo halitawezekana kwa sababu liko na changamoto mingi sana. Kuna baadhi ya wazazi ambao wana struggle ndiposa waweze kuwalipia wanafunzi wao karo, na hata wengine wanafanya kazi pale shuleni, wengine wanapeleka kuni, wengine wanapeleka hata mifugo ndiposa hata wanafunzi wao waweze kusoma. Kwa hivyo mbunge kutoka kule sehemu za Machakos County, mbunge wa Wiper Stephen Mule anapinga sana hili pendekezo ambalo litakuwa ni vigumu kuweza kutekelezwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, huku tukisubiri uamuzi wa mwisho ambao utakuwa unafanywa wiki ijayo na mahakama kuhusiana na huu mpango wa William Samoei Ruto akishirikiana na waziri wa elimu Ezekiel Machogu wa kutaka kuwalazimu wazazi waanze kulipa karo ya shule kupitia pale kwenye mtandao wa eCitizen. Na mtazamaji, nataka nikuwekee video yake huyu mbunge kutoka kule eneo bunge la Matungulu, jinsi ambavyo aliweza kuzungumza akimuonya na kumsomea sana William Samoei Ruto pamoja na waziri wa elimu Ezekiel Machogu kuhusiana na huu mpango wao mpya ambao wanataka kuuleta ndani ya sekta ya elimu, jambo ambalo halijakuwa pale kwa muda mrefu sana, kwa sababu wanafunzi na wazazi wamekuwa wakilipa karo yao kwa njia ambayo ilikuwa tu pale shuleni ama pengine kupitia kwa bank. Haijawahi tokea siku moja iweze kulipwa kupitia kwa mtandao, na ndio manake Wakenya wamepinga sana hili jambo lake William Samoei Ruto, na ndio manake hata mahakama nayo imeweza kusimamisha kwa muda. Na mtazamaji, nataka usikie vile ambavyo mbunge Stephen Mule ameweza kumuonya William Samoei Ruto pamoja na waziri wa elimu Ezekiel Machogu. Hebu sikiza mtazamaji wangu, lakini kabla sijakuwekea hii video mtazamaji wangu, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia vile vile uweze kulike, kushare na comment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Nataka niulize Mheshimiwa Machogu, waziri wa education, hii mchezo mko nayo katika hii serikali ya Kenya Kwisha lazima iishe. Huwezi sema school fees ya secondary school italipwa direct to eCitizen. Hapa Nguluni imejengea hawa wazazi shule, kuko na headmaster. Kuna mzazi ambaye hana payslip, anachukua kondoo yake anapelekea headmistress hapa. Hiyo kondoo itaingia eCitizen namna gani? Kuna mzazi anatoa kuni anapeleka shule, Na si hapa Nguluni peke yake, Kenya mzima. Kuni ili mtoto asome, unataka huyo headmaster, huyo principal achukue kuni aweke kwa eCitizen namna gani? Kuna mzazi anajitolea aende akakuwe watchman kwa shule na mshahara yake ndiyo karo ya mtoto wake kwa hiyo shule. Unataka huo mzazi alipe eCitizen ama achukue huo mtoto aweke kwa eCitizen? Wakenya jamani, it does not make sense. Principals run schools using the levies and fees which they charge parents. Na alafu mnaambia principals in Kenya the fee to go to eCitizen because of accountability and for transparency, alafu a principal atakuwa anajaza form ili pesa irudishwe shule apate pesa, na nyinyi wenyewe mnasema hamna pesa. This is a country of 52 million Kenyans. We must accommodate each and every Kenyan, mpende msipende. It is very unfair. On a democratic country, our own president wakes up and says Kenya is a free visa country. Kuanzia January ni wasichana wangapi wameuawa na watu hatujui? Wametoka wapi? Kwa sababu tumefanya Kenya kuwa kijiji ya ile chokora, ile mtu yoyote ako na kichwa mbaya anakuja kuingia, hatujui ni nani, ako wapi, na akiadaa wasichana wetu anaua na anarudi kwao bila sisi kujua. We must repeal as a country. And I want to urge Parliament, once we resume next week, we have a negotiation to repeal the pronouncement which was banned by William Samoei Ruto on 12 December that Kenya is a free visa country until we put measures to protect the girls and women of Kenya by the government of Kenya.
Na mtazamaji, ni kama vile ambavyo umeweza kusikia, hivyo ndivyo mbunge wa eneo bunge la Matungulu kutoka kule Machakos County, Mheshimiwa Stephen Mule ameweza kuzungumza, na pia amesema ya kwamba William Samoei Ruto kuna mambo ambayo anayafanya na yanaathiri Wakenya kwa njia moja ama ingine. Kwa mfano, William Samoei Ruto alisema ya kwamba now Kenya is a free visa country, na tayari kulingana na vile ambavyo ule mbunge ameweza kuzungumza, amesema ya kwamba kuanzia Januari mpaka sasa hivi kuna vifo vya wasichana wetu ambavyo tumeweza kuvishuhudia, na ni vifo ambavyo vimeweza kuchangiwa kwa njia moja ama ingine na watu ambao sio wa hapa nchini Kenya, na hatimaye wanaweza kutoweka. Kwa hivyo huyu mbunge anasema ya kwamba William Samoei Ruto anastahili kurudisha ule mpango wa kuwa na visa ndiposa mtu aweze kutembea hapa nchini Kenya, kwa sababu kwa sasa hivi mtu yoyote tu kutoka mahali popote anaweza kuja hapa nchini Kenya, hana visa na hatumjui ni wa wapi, na anaweza fanya maovu ambayo yataleta maafa kwa kizazi chetu. Na mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa, na nakukumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia vile vile uweze kulike, kushare na comment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali kwa sababu nitakuwa narudi na mengi zaidi ya kukufahamisha mtazamaji wangu.